Wilaya ya Ilemela.
Karibu.
Nimefuatana na wenzangu kutoka halmashauri. Leo nimekuja na ujumbe mahususi kwenu. La kwanza, kuwatakia heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Jambo la pili, kuwapongeza kwa kazi mnazoendelea kuzifanya.
Asante.
Jambo la tatu, kuwapa taarifa. Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa sita ambayo ina ripoti za kupokea wagonjwa wa kipindupindu. Mpaka kufika jana tulikuwa na wagonjwa wapatao 58.
Tunajipa pole.
Sio, mnanielewa ndugu zangu?
Kuelewa.
Wagonjwa 50 na ngapi?
Na nani?
Au ukiwagawanya kwenye kila wilaya, na wilaya kubwa zilizoathirika tuna Magu, Nyamagana, Ilemela tatu. Sasa Ilemela ndio hapa tulipo, si ndio wazee? Wajibu wetu kuja kuwaambia kwamba ugonjwa upo na ugonjwa huu hatutakiwi kuendelea kuulea wala kuukaribisha. Lazima tuudhibiti na tuukatae, na inawezekana. Itawezekana. Moja, usafi, kwa sababu kipindupindu ni uchafu, ndio tafsiri yake. Mazingira tunayofanyia kazi sisi hapa tunakutana na watu wengi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tujilinde sisi wenyewe tunaofanya biashara hapa, tuwalinde wanaokuja kupata huduma hapa, na mambo ya kuzingatia matumizi ya vyoo, kwa sababu kipindupindu kina association kubwa sana na kinyesi. Sio kama naeleweka ninachozungumza? Nakosa lugha nyingine ya kutumia, lakini ndio hiyo hiyo. Kinyesi kina undugu wa karibu sana na kipindupindu. Kwa hiyo choo chetu kilichoko hapa lazima tuangalie kiko kwenye mazingira gani, usafi wake, ili tudhibiti wale inzi wanaotoka huko kuja kwenye mavyakula. Tunao mamalishe kama wapo, wapewe maelekezo na utaratibu wa kuandaa vyakula na maeneo ambayo wenyewe mnapata vyakula vyenu. Vyakula vilivyopoa, maji yanayotumika ni maeneo ambayo lazima tuwe makini nayo. Sio, mnanielewa ndugu zangu?
Vizuri tu.
Tunazalisha taka hapa, tuhakikishe tunapomaliza kufanya shughuli zetu taka zisikae ovyo, zizolewe ziende kwenye eneo ambako sisi tulikubaliana kwamba huko ndiko zitakapokaa.